Yote. TikTok. Ah, iko sawa? Aha. Watu wengi wamewatch.
Yeah.
Yes.
Yes.
Nimemuuliza kwanza kama yeye ametengenezwa meno kabla ya kutengeneza, kama yeye anaoshanga.
I do it every year the way I informed him. I do it every August. So we'll be doing it every August with
Aha. So yako unafanya nini next?
It's just cleaning. We do no more cleaning.
When do you do it next now?
Next year, August.
Piga TikTok, hawa watu wakuje hivi sasa tuwapeane.
Yeah.
Wasema waoshwe meno. Nipata daktari wa kuwaosha meno.
Tuwatengeneze ama namna gani?
Ingia live hapo.
Eh?
Kidogo.
Chini. Simu. Share na hii. Hii imeingia. Sina nakwambia imeingia. Si yako imeingia.
Hizo mahindi.
Imeingia.
Sasa wako wapi?
Hawa Rasta man.
Hey, Rastaman, wa Eh?
Mimi ndio huyo. Ndio huyo.
Ja.
Wapi hiyo meno yako ya kuosha?
Nataka what you do, tuipatie like a few minutes hivi nini ndio tupige live. Na hii. So Ras, na wewe?
Hiyo ni ile ya kuwekwa ama?
Wewe pia.
Baba ni aje? Wale baba fololo. Eh? Tucheze kaa sisi.
Hey.
Ungetaka simu yako ingiane. Eh?
Ishaanza.
Sasa poa poa kaje.
Niko please.
Sasa na sasa zangu za huku zimekaa
Eh?
Yes.
Ziko na nini?
na zinakaa mzumeno.
Eh?
Msumeno.
Meno yako inakaa msumeno? Eh?
Ah.
Eh, meno yako ni chafu sana, yangu imeoshwa. Eh?
Nimekula mandizi hapa chini.
Eh?
Hapana, hebu onyesha daktari meno yako.
Lakini ulikuwa unachapa hii kitu.
Ah, sipigi sigara,
Ah, mbeleni ulikuwa unavuta.
Ndiye amekuuliza ulikuwa unapiga
sigara navuta.
Nimeuliza ulikuwa chapa sababu ni tobacco, in tobacco stains.
hiyo? Eh?
Jaba, mimi ni mtu wa kusia kama ya kumogoka miraa.
Eh.
Kila kitu.
Nilianza kukula zamani.
Oh, hiyo ni poa sana.
Miraa si nilianza kukula jana.
Eh, kuja basi, kuja hapa sasa.
So
Nataka tujusu mmoja tuanze naye. Ni nani tunaanza naye? To the point.
TREEMAN, alafu huyo aangaliwe hiyo yake. Sasa.
Inatolewa yote iwekwe ingine.
Mm.
Ati?
Unatolewa.
Hiyo yote inatolewa, meno yote weke ingine. Unataka ya ng'ombe, ya mbuzi, antelope.
Eh? Afadhali ya punda ndio mzuri.
Yes. Nikuja leo nimeosha meno.
Huyo msichana.
Meno yangu iko sawa, uko na meno.
Sasa leo tunaweka ile ya simba.
Huyo hana meno, anakuja kuwekewa meno, nimemleta hapa afanyiwe CSR awekewe meno ili na yeye aweze kufurahia kama wengine.
Unajua fisi wanakula kila kitu. Sasa ile meno yangu naona imekuwa si mimi nimeona meno yangu imekuwa chafu sana na ningependa sana bwana daktari, tafadhali hiyo meno imekula miraa miaka mingi sana.
Na wewe Rastaman unasema nini?
Kwa hivyo
Nyumba aweze kuishi kama Mkenya wa kawaida ili na yeye akuwe na maisha kama Wakenya wengine, aweze kusmile, aweze kulala kwa nyumba. Napofanya hivi, I'm inspiring many other people pia wao waweze kufanya nini? Waweze kuishi katika mahali. Naona jamaa ameanza kushughulikiwa, Rastaman ameanza kuosha meno hapo. Sababu meno yake alikuwa nayo ilikuwa chafu zaidi. So, FB iko sawa.
Yes.
FB iko sawa, hiyo ina shida. Nitapost na hiyo. So, kwa wale ambao mnanitizama, naomba muweze kutaptap hapo, muweze kusupport Family. Hiyo zawadi yangu moja.
Unajua sasa
Ya, asante, asante. Thank you so much, Hassan.
nilimwambia watu kama
Hata kutingika. Sasa amenisumbua bwana.
Meno yangu sasa imekuwa sawa. Sawa, sawa, imeoshwa.
Unajua, unaona?
Cheki.
Pastor.
Karibu.
Jemutai, asante. Asante, thank you, thank you.
Nimekuchukua hapa, nilikuwa nakuchukua pia Raila. Daktari
Kwa wale ambao mnatizama, nataka muingie kwa wall yangu. Kuna video nimeweka hapo, muweze mkaishare widely.
Hakuna before. The video.
Na video nimepost hapo kwenye wall yangu.
Naomba muweze kuishare widely iweze kufikia
Eh?
Permanent teeth is how much?
Wakenya wengine ili waweze kusaidia.
Permanent teeth is how much?
Na pia wale mnanitazama mnaweza tuma support
Permanent teeth.
Permanent teeth.
what I do. You can always tap tap.
Cost less than insurance.
Unaweza tuma zawadi hapo, unaweza tuma present, unaweza kuchange life ya hawa watu.
Costly. Oh yeah.
Hiyo inaweza kutoa.
Yes.
So naenda saa hii niende nioshe, nikule na ni
Huyu amekuja kupigwa x-ray.
Yes.
So tuko na machines hapo.
Kwenye x-ray.
X-ray ya mgongo hapa.
Ah. Rasta x-ray ya meno.
daktari anaendelea kuwashughulikia wa meno.
Habari yako daktari?
Nzuri sana.
Yes. Unataka kufanya namna gani?
Kufanya OPG for the full mouth X-ray.
Okay.
To see the jaw structure and the teeth formation.
Kutoka hapo hii ni CSR anafanya, naomba
If there's cavities, caries, we will see them from the X-ray.
he's doing what called CSR.
Thank you.
So what's your name, sir?
Wala anatengeneza jamaa mdomo, he's doing CSR to society.
My name is Nyamweya James Ondieki. Nyamweya. Yes. Yes. James. Ondieki. Date of birth?
Ni 15th January.
Okay, which year?
So kwa wale mnaonitazama, nataka kwenye wall yangu kuna video iko hapo, mmewatch.
Mwaka gani? Which year?
I post a few minutes ago.
Oh, 85.
1985.
Huyo jamaa alikuwa
Rastaman wagwan.
tumemrescue ili akaanza kulala kwa nyumba.
So ni
Mshare wengi hiyo video, pia Wakenya
Electronics in your pocket.
sisi iko sawa.
wengi, so inspire many, many others.
Iti wote
Yeah, we have it.
So mniwatch. Naomba mwingie kwa wall yangu mshare hiyo video.
And hao wateja wanakungoja.
Inspire others. Huyu jamaa tumemtoa hapo.
Peana instruction what happened.
Alikuwa na resistance kwa sababu mapasta na watu wengi wamemapproach lakini hawajamsaidia. But najua Kenyans tutamchange na tumsaidie.
Huyu tunamtengeneza hii. Hii kazi rahisi hiyo kesho. So long as meno ziko firm, lakini huyu alimkata akakata vibaya.
Yes. Yes.
Aliharibu hii. Uwe nauma.
Kuna nyina na hiyo ni
Fungua.
hii hapa.
Fungua chini. Fungua chini.
So mwingie kwa wall yangu hapo, na wale mko na zawadi mnaweza tuma ili tupate hiyo hela siingie vijana wengine kwenye street. Unaweza tap tap. Ingia kwenye wall yangu.
Na ingine imekatikia hapa ndani. Iko huko ndani mzi unaona. Ni kabisa.
Mkubwa usitoe nafasi niangalie kwa x-ray uone kama ni meno.
Usitoe. Tunapiga x-ray tuone.
So
So wacha TREEMAN amalize.
kimbisha operation. Nini?
Wacha TREEMAN amalize alafu ndio. Alafu jo ama you know, he was scared, but now, unaona vile amerelax, he has realized there's nothing to worry about, eh? Maana yake msio minister. Are you still scared? It's gone. It's a gone case now.
Exactly. Over.
Open it.
I feel sensitivity because I never use. Eh? This is what you could have been scared of, because if you're not experiencing it, then your teeth will be okay. You won't experience pain after, okay? I think I want to play here. Kuna ile feeling naona uliwekewa ime overflow mpaka inaacha uchafu inakwama. So let me align it.
Meno.
Just watch it, okay? Okay, Bono.
Yes. Watu ngapi?
554.
Ha?
554.
554. Kwa wale ambao mnatutizama, huyu jamaa ni mjanja sana. Yaani alikuwa anataka kuosha meno yangu, akaniambia nimletee watu. Ule TREEMAN mwenye alikuwa na meno chafu na jamaa mwingine hana meno. Kwa hiyo nimefika akaniambia anawatchingi clip zangu, anaonanga ka kitu hapo kwa meno, anasema acha nioshe leo. So nimeoshwa. Na nimepata kwamba unafaa kuosha meno kila mwaka. Kwa hivyo niko hapa South B, ndio nimekuja South B Dental Center. Hebu waambie mahali unapatikana, wana wanataka kuoshwa.
Let me pin the location. You are located in South B, inside Rubis Petrol Station. The facility name is called South B Dental Center. We are directly opposite Mater Hospital.
Hey.
Once you arrive at Mater Hospital, opposite Rubis Petrol Station, first floor, South B Dental Center. You can call us 0791 893 108.
Rudia namba ya simu tena.
0791 893 108. I repeat, 0791 893 108. Reach us out.
So nimekuwa.
Okay? Mheshimiwa, uko fiti saizi noma sana. Fungua mdomo uone. Fungua mdomo. Ama acha nianze na ndani venye nianza kufungua. Unaona zile vitu zote zinatoka. Hii damu unaona hapa na hii itaacha kutoka.
Yeah.
Tuonyesha mama kidogo. Unaona vile imekuwa tofauti na hapa ndani kwa kifungua. Unaona hapa ndani kulikuwa na ile space.
Utaambia bei ni how much?
Cleaning we charge 5500, eh? Hebu wacha nioshe ulimi yako, nimeona uko na hiyo skin. Leta ulimi nje. Leta ulimi nje, leta ulimi nje. Ulimi clean it out kabisa, kabisa, kabisa. Clean it out. Hivyo. Usiende mpaka ile sehemu ya kutapika usiku. Leta tu. After this. So how was it?
Sasa the good experience. I hope sasa meno yangu itakuwa sawa.
Yeah.
And nikiongea watu wasikuwa wanaangalia kando, kumbe ni meno ndio mbaya inanuka, imejaa uchafu. At least it's a good experience. Sikuwa najua kwamba meno inaweza
Imagine kama yeye ajui meno.
kila mwaka. Tangu nizaliwe sijaiosha meno.
Eh? Imagine. Imagine.
So nimelearn kwamba meno inafaa kuoshwa every year, once or twice.
Once or twice depending on how you pile up the tartar.
Kulingana na ile chakula unakula.
Na ule uchafu vile ina accumulate.
Uchafu. So kama yangu ilikuwa chafu sana, ninakuwa naosha kila mwaka.
For him, we recommend once a year. Today is August.
And we expect to see him next year August, okay?
So nitaangalia wapi nione ile meno imekuwa.
Mpatie ile mira jiangalilie.
Nyingine hii ni kama. Yeah, there's a difference.
A big one.
Meno yangu sasa hii hapa, hii yele hii.
Hiyo huwezi toka, hiyo iko ndani ya meno.
Hiyo iko permanent. Lakini sasa meno imekuwa iko na sura kidogo.
Hiyo ndio mzuri.
Kuna kitu kalikuwa hapa ka black. Ametoka.
Nimekatoa hiyo, ndio nimekuambia feeling ilikuwa imehang kidogo.
Na haka kaibaki hapa.
Nimeitrim. Hiyo nikienda ndani itaenda ndani sana. That's why I left it.
Sawa.
It's a line of the filling iko huko ndani iliwekwa kitambo.
Ukienda ndani itafanya nini?
Yeah, this is will affect the filling, the whole thing. Because you see here, iko ndani kabisa. I just leave it the way it is. I should not touch it.
That's an expert. This sasa ni smile kidogo maana ina
Guys, imagine a person like Mosiria who doesn't know that you need to clean your teeth. So that means dental education outside there is underrated. We recommend even Nairobi City County, courtesy of him, to come up with policies on how people to be educated on oral hygiene. Actually, let me say dental knowledge. So, him without dental knowledge that teeth are supposed to be clean. How about mama mboga huko chini?
Mazingira ya mdomo.
Eh?
Mazingira ya mdomo.
Mazingira ya mdomo.
So nimesafisha mazingira ya mdomo sasa. Sasa naweza smile. Na sasa kuna wale nimemletea kuja shughulikie. Tutawaleta sasa wakuja kuonekana. Sababu mimi naona mazingira yangu ya mdomo yamekuwa sawa.
Very clean. Very clean.
Sasa sinuki tena mdomo.
Mdomo inuki. Mdomo imekuwa mufti.
Ya, mazingira iko sawa.
Yeah.
Sasa wale wengine wako wapi sasa wenye uliniambia nikuletee?
Sasa wale waje tuende tuangalie na wao, tuone station yao, tuone vile wako.
Tuende kwa station yao.